Na mtu, japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Call
Noni hino mambo ya binadamu haya. Kaka.
vitaongea vidole.
Halo, samahani lakini nitoboe.
You heard?
Dada yetu na shemeji yetu wametoa tuhuma nzito. Wamedai kwamba eti lakini producer wa tamthilia fulani hivi amewafanyisha kazi kwa miezi kibao bila malipo. Sasa hivi wanamdai zaidi ya milioni 10. Mambo yamewafika hapa. Kibonge mwepesi Witness, niambie issue imekaaje?
Ni kwamba mimi na Ochu tuseme tulianza kufanya kazi kwenye kampuni ya Tuesday Kiangala, Tuesday Entertainment. Tulianza mwaka jana mwezi wa 10 kama waigizaji. Sasa tulipokuwa tumeanza tukakubaliana malipo kwenye contract, japo alikuwa ni kidogo kwa kipindi hicho. Tulikuwa tumetoka kwenye yale matatizo ya ujauzito na vitu kama hivyo. Then mwisho wa siku tukakubaliana namna ya malipo ikiwemo kwenye masuala ya usafiri, kwa sababu sisi tena tunafahamika kupanda kidogo daladala sio sawa, tunakuwa tunapata tabu kidogo, unaelewa. So mazoezini tukaanza kufanya mazoezi na kufanya some recordings. Lakini kwa bahati mbaya baadaye akatokea kutugeuka na alikuwa hatulipi. Akawa anasema kwamba African Magic hawajamlipa bado pesa. Tumevumilia mwezi wa kwanza, kuna tamthilia ambayo inaitwa High Heels ambayo ndio tulikuwa tuna shoot. So yeye anasema kwamba walikuwa bado hawajamlipa. Kwa kila mwezi alikuwa kama na excuse, wao hawajamlipa kwa sababu hizi. Mara kipindi, mara sikukuu, mara wanalipaga tarehe hizi. Kwa akawa anazungusha. Kwa hiyo imeenda hiyo hali mpaka ilipofika miezi mitano, mitano na nusu hajatulipa bado hata senti. Ambapo hapo hapo pia alituahidi usafiri kwamba utatokea kuwa kuna usafiri wa ofisini ambao uta take over na wao watakuwa wanalipia usafiri, lakini baadaye akaja akachange. So ilipofika miezi mitano kuelekea 6, wale jamaa wa usafiri wakaanza kugoma, bwana sisi hatuwezi kuendelea kufanya kazi kwa mtindo huu. So ikaenda wakasema basi kama ndio hivyo, sisi hatuwezi kuwapeleka tena mpaka tulipwe.
Usafiri jumla kama kiasi gani?
Usafiri ni miezi 6 hiyo. Ilifika kama laki nne, laki nne tano I think. Sawa.
Aha, sasa mlivyomfuata bosi wenu Chuzi mlimwambia nini?
Either sisi tuendelee kukaa nyumbani tusubirie mpaka hapo utakapotulipa mshahara wetu, alafu tuweze kulipia usafiri, kwa sababu hatuwezi kutoa pesa za kutoka mfukoni ambazo kwanza hatuna, umeelewa. Tukaanza kuja ofisini. Akaja baadaye akasema, unajua basi sawa, nitakuwa nawalipia usafiri siku za shooting, umeelewa, sawa. Ikaenda ipo hivyo. Then ikafika kipindi sasa kodi tunadaiwa tena, kwa sababu sisi tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya ambayo ilikuwa na vyumba 4, yani it was a wall house, sawa. Kutokana na hiyo masuala ya matatizo yake ya yeye kwamba kutokuwa anatulipa sisi, ikatupasa sasa sisi tuweze tukaondoka kwenye ile nyumba ambayo tulikuwa tunakaa kubwa, tukaenda kwenye nyumba ndogo, umeelewa, ambayo yani kiukweli ni tunajibana, tunashindwa. Cha msingi ni kwamba mkataba wetu sisi hauturuhusu kufanya nini? Hauturuhusu kufanya kazi nyingine yote ya acting mpaka uishe. Kwa hiyo swala ni kwamba sisi tunachokiogopa ni kwamba tunaweza tukachukua kazi alafu mwisho wa siku akaja, oh, wao wasanii wangu mnilipeni.
Mkataba mliosaini na Chuzi unaisha lini?
Mkataba wetu unaisha mwezi wa 10. Kwa maana hivyo sasa hivi ni miezi 10, hajatulipa hela ya miezi 10.
Na kwenye tamthilia hiyo ya High Heels mmeshiriki season ngapi?
Tuliofanya ni season 4, season 4 High Heels na season 5 kidogo.
You heard? 100.